Hello. Viwanja vipo, tuna miradi mingi tofauti tofauti.
Manager.
Miradi ipo, yes. Ipo.
Manager.
Na ya sio anaongea na simu.
Ah.
Eh? Hello, samahani kidogo na nakupigia sasa hivi. Unaona kabisa naongea na simu. Wewe unaga uvumilivu wewe?
Hey, sasa kitu ambacho kimenichanganya ni kwa kuwa nimekuja nimefika mjini, watu nikaanza kusikia wanaongea mambo ya Valentine, nikaanza kujua hii Valentine ni au ni karantini?
Haya. Eh.
Eh?
Valentine?
Ni karantini. Hiyo kitu imenichanganya Valentine, Valentine.
Wewe bana, wewe Nyanda.
Tena ni karantini tena corona imerudi.
Valentine karantini tena.
Eh?
Valentine Nyanda ni siku ya wapendanao.
Eh?
Yaani siku ya kila mwaka huwa kuna tarehe 14 mwezi wa pili. Hiyo ni siku ya wapendanao. Kwa mtu yeyote unayempenda, mama, baba, mjomba, ndugu, jirani, mke, mtu yeyote yule, hiyo ndio siku yao ya kuonesha upendo zaidi na zaidi.
Kwa hilo ni siku ya sikukuu.
Ni sikukuu ya Valentine Day.
Kwa nini usitoe ofa?
Tena.
Siku yenye sikukuu hili ni kampuni kubwa wewe. Ardhi Mtaji ni kampuni kubwa. Eh? Toa ofa kwa wadau. Eh?
Kwanza wewe
Mimi nawaambia kuja kununua kiwanja. Toa ofa kabisa. Kwenye masikukuu makampuni mengine yanatoa ofa. Eh? Acha hukumu huo wewe.
Kwa nataka nitangaze ofa.
Tangaza ofa kabisa kwa wadau hapo.
Wewe wadau unawapenda sana eh?
Mimi nawatangazia kabisa kwamba toni mnunue kiwanja kwa Ardhi Mtaji na kiwanja na mashamba. Lakini wewe hutoi ofa. Eh?
Haya bwana, mimi nakuheshimu na nakupenda sana Nyanda ndugu yangu.
Wape ofa kabisa.
Na mimi siwezi unachokisema mimi yoga sikipingi, si unajua? Jamani, Nyanda leo kaamkia ofisini kwangu asubuhi asubuhi. Sijui katumwa na au umetumwa nini?
Wewe wape ofa kabisa, wape ofa.
Haya jamani, Nyanda leo kaamkia asubuhi asubuhi ofisini kwangu. Yaani anyway, na ananilazimisha nitoe ofa msimu huu wa Valentine Day. Na mimi sina la kusema, mimi ni nani kama Nyanda yeye mwenyewe katoka huko mbali kaja kuniambia mimi nitoe ofa. Sina sababu za kupinga. Kwa hiyo naomba nitangaze ofa hii. Na hii ofa hii itawanufaisha wote wapendanao, kama una baba, una mama, mke, jirani, ndugu. Na tangaza ofa. Naitangaza.
Tangaza kabisa.
Haya mwanangu, leo
Tangaza. Tangaza kabisa.
umenishikia.
Hey.
Yaani huko hapa hapa.
Toa kabisa ofa mpaka yaani mpaka awambie au ndo nitoke na mimi.
Leo nimekamatika. Lakini kumbuka mimi ni meneja wako.
Sawa. Mimi namtangazia. Hey.
Haya jamani, ofa hii naomba nitangaze kwa huu mwezi wa pili. Huu mwezi wa pili, kutokana na bwana mkubwa hapa kunisimamia, naomba niseme ofa hii rasmi inaanza leo, na hii ofa itakuwa katika system kama ifuatavyo. Ukija hapa Ardhi Mtaji ukanunua kiwanja kwa cash au kwa kulipia kidogo kidogo, ila uanzie robo tatu ya thamani ya hicho kiwanja, gharama za hati miliki zitakuwa juu yetu sisi. Kwa hiyo ukija kununua kiwanja keshi, gharama za hati miliki itakuwa juu yetu sisi. Ina maana wewe utasubiria tu kupata hati yako mkononi. Tutakuwa tunakuletea document, una saini, unasubiria hati yako bila gharama yoyote. Nadhani watu wengi mnajua kwamba unaponunua kiwanja kuna gharama za kununua kiwanja na kuna gharama za hati miliki. Kwa hiyo hapa nini tena mimi natoa ofa? Utaharibu, unataka ule sasa. Kwa hiyo ukija hapo ukinunua kiwanja kwa keshi, hati miliki itakuwa juu yetu sisi, au unanunua kwa kukopeshwa ile kwa kulipia kidogo kidogo. Ukitanguliza robo tatu ya thamani hicho kiwanja, hati miliki sio juu yako wewe, ni juu yetu sisi, zile gharama kuzifuatilia serikalini mpaka tunapokuletea mkononi mwako. Ardhi Mtaji tumenyooka kama rula. Aisee Nyanda.
Hapo sasa na mimi ndo nimeelewa. Kwa hiyo siku ya Valentine atoe kabisa ofa huyu.